Info Channel. Subscribe now.
E bana, dakika kadhaa na Goodluck Mlinga, mbunge mstaafu, ama tunaweza tukakuita mbunge nje ya bunge, maana kuna wabunge wanajiita wabunge nje ya bunge. Wewe vipi?
Ndio hivyo kama hivyo, kwa sababu power ninazo, najua kona zote, najua matatizo ya wananchi. Kwa hiyo hata ikiwa mbunge nje ya bunge, yani ile mle mle.
Sasa ni mbunge wa CCM. Je, sasa hivi bado ni CCM ila ndo uko nje ya bunge. Kuna mabishano ya hoja hapa na pale, bado unayo nguvu ya kubishana na watu ambao wanaisema serikali inaongozwa na chama cha CCM?
Yaani msuli saizi ndo mkubwa kwa sababu sina stress zile za wapiga kura. Kwa hiyo msuli saizi uko mkubwa zaidi hadi. Yeah.
Bwana, pole sana, mkasa ule wa wajumbe pitisho hapa na hapa, kula vichwa, nawe ndo ilikukuta yeye. Ilikuuma sana ukali wa huyo mwamba ama chama tu utaratibu wake?
Tunaweza kusema ni utaratibu wa chama kwa sababu wajumbe wakishafanya yao vinaendelea na taratibu za vikao. Kuna vikao vya wilayani, kuna vikao vya mkoani, kuna vikao vya taifani. Sasa hapa inawezekana kula hazikutosha juu.
Bado una misi mjengoni?
Mjengoni na misi somehow, na pamisi.
Mbunge nani una misi sana?
Wabunge wengi ambao nawamisi kama Bajaji, Msukuma, yani namisi panchi zao.
Wanao bado wanamwaga nao ndo sumu kama kawaida.
Kama kawaida, wala hawezi kubadilika. Yaani unajua kupiga panchi ile inatoka ndani, yani moyoni, sio una act. Kwa sababu ka act ni siku moja tu, lakini wale ile ndio kutoka ndani. Yaani hata ukifuatilia historia zao, wanaharakati wale wajaanza pale bungeni, walianzia tangu mtaani.
Una mpango wa kurudi tena bungeni?
Mungu akipenda, Mungu akipenda lazima nitimbe. Sisi kazi ambayo nishaizoea kwa sababu sasa siajiriki. Sasa hata nikija nikikaa ofisi moja na wewe hautakuwa na imani na mimi.
Kwa nini unafikiri imani inaweza ikapotea?
Wengi kwa sababu mbunge, kwa sababu unajua vitu vingi. Unajua vitu vingi yani. Yaani sehemu ambayo wewe unaweza ukafika kwa barua kwa miezi 6, mimi napiga simu tu unatuma message.
Ulisikika ukitetea maslahi ya wabunge, ukaona kama bado machache na uwezi kufanya maisha ukiwa ndani ya bunge, maisha binafsi, yani kuonekana kwa uwezo, utajiri, nini nini, kwa sababu ya maslahi yao. Unafikiri nje ya bunge na ndani ya bunge nani anaweza akapiga mkwanja mrefu zaidi?
Ndani ya bunge huwezi kupiga mkwanja.
Bro, mahela yote tunayosikia hayo, vikao mwisho wa mwezi, DM nini.
Una kakudanganya mtu, asije kakudanganya mtu. Na kama unabisha, tafuta sample ya bunge hata watatu ambao unawafahamu walitoka uswahilini hamna kitu. Nenda kaangalie maisha yao baada ya miaka 5 yakoje. Hakuna hicho kitu.
Inatokea hili swala la maslahi likasababisha vijana wengi kuingia bungeni. Tumeona watu ambao wamestaafu kwa muda mrefu ndio wanaingia bungeni, lakini wewe ni kijana na wapo vijana, na hiyo dhana ya kwenda mjengoni kupiga hela ndio pengine imeshawishi sana hii.
Ndio wengi wanaamini hivyo, wengi wanaamini kuwa ukienda kisha kuwa mbunge basi mkwanja ni mrefu. Sio kweli. Kuna fursa nyingi za kutoa mkwanja mrefu kuliko ndani ya bunge.
Plan B, plan C ni kitu ambacho nakiandika kwenye Instagram yako. Goodluck Mlinga, Mlinga Goodluck. Nini hicho ambacho unamaanisha?
Ni maisha nje ya bunge. Kwa sababu nje ya bunge kuna fursa nyingi sana. Na unajua nchi yetu bado sisi iko wazi, yani haijakaza namna ile, tofauti na nchi za wenzetu. Nchi zetu si unaweza hata ukaenda open space mzee ukalima mchicha afu ukapiga mpunga wako kama kawaida. Tofauti na nchi zetu. Kwa hiyo huku fursa ziko nyingi sana. Sema watu hawataki kujistretch, yani kufikiria kama anavyosemaga Kigwangalla nje ya box. Yani watu hawafikirii tofauti na hapa. Yani watu wengi wamelenga kwenye kitu kimoja. Na ndio maana hata unaona mtu anaposoma anamaliza chuo kikuu amefesi na kwenye kuajiriwa tu. Aangalii kapata chuo vitu gani chuo kikuu vinavyoweza vikamsaidia yeye mwenyewe kujiajiri. Lakini nje ya kuajiriwa fursa ziko nyingi mno. Ziko nyingi sana.
Sawa sawa. Kila mtu ameguswa kwa namna yake hivi. Of course yameshapita hayo, lakini bado maisha tunaendelea kuyaishi. Unalo la kukumbuka kutoka kwa JPM?
Kwa JPM tunakumbuka vitu vingi. Kwanza ujasiri wake wa kufanya maamuzi. Hiko ndo kitu pekee ambacho tutakimisi. Yaani yule alikuwa akwepeshi. Yaani akiamua hiki tunafanya, hawezi akaamka asubuhi akasema tusubiri. Akisema saizi tunafanya, basi asubuhi ukimwamsha atakwambia tunafanya, mchana tunafanya na jioni tunafanya.
Kuonyesha matumaini yako makubwa sana kwa mama Rais Samia Suluhu Hassan. Uliposti 24 Machi nakumbuka hivi, President of Tanzania. Ni yapi matumaini yako mengine juu ya Tanzania yetu hii?
Matumaini makubwa ya mama, kwanza ile professionalism, tunarudi kwenye professionalism. Yaani kila mtu atafanya kazi kulingana na professional yake. Sawa? Wewe ukiwa daktari utashauri kidaktari. Sawa? Sio mwanasiasa atakuja kumshauri daktari. Hiko ndo kitu ambacho tunakiona mama anaenda nacho. Ndio tunasema mama ni mama.
Yaani utawala wa mama ndani ya nyumba una reflect utawala wa mama akiwa kwenye uongozi. Ndio.
Turudi hapa. Pole sana. Ni wiki mbili tatu hivi tulipata taarifa za wewe kumpoteza mke wako. Nini ambacho kilikuwa kinamsibu ukipenda kushare nasi?
Mke wangu alikuwa anasumbuliwa na kansa ya utumbo mpana ambayo iligundulika takriban kipindi cha mwaka mmoja. Kwa alikuwa kwenye matibabu, ikatokea lingine la kutokea, ndio hiyo akafariki.
Na palikuwa na ukimya sana mpaka taarifa za kifo. Why ilikuwa private sana? Tatizo hilo ni kubwa hivi.
Unajua sisi, mimi nimekuwa mbunge, sawa, nashiriki na watu wengi sana. Watu wengi wananiletea matatizo. Kuna watu wana matatizo makubwa kuliko hata hayo ya kwangu. Kwa hiyo nime experience matatizo mengi sana kutoka kwa watu tofauti tofauti. Kwa hiyo sikuona haja ya kuliweka public. Kwa sababu wengi wana matatizo sana.
Matibabu ya kansa gharama sana bro. Ilikuwaje?
Matibabu ya kansa ni gharama sana. Yaani gharama sana, naposema gharama ni gharama kweli kweli. Kwa mfano mimi tangu ubunge umeisha mpaka mke wangu anafariki nimespendi milioni 120 peke yangu.
Peke yako.
Na hiyo siku saba za mwisho hospitali gharama yake ilikuwa kama milioni 14. Siku saba za mwisho.
Wiki moja.
Wiki moja ni matibabu. Kwa hiyo na ndio maana tuna serikali yetu inapigania kuwa na universal health coverage, yani huduma ya afya kwa kila mmoja bure, yani ile bima afya kwa kila mtu, na ambayo niliona hata mama naye alipokuja amewekea mkazo, na nadhani linaenda kutekelezeka, kwa sababu mtu wa kawaida hawezi kuafford haya matibabu. Yaani matibabu mengi tunayoona huku kawaida ya malaria nini, yani matibabu madogo sana. Ukizani ukitembea mahospitali makubwa kama Muhimbili, Ocean Road, ndio utajua nini umuhimu ya universal health coverage.
Maisha sasa hivi yatakuwaje sasa hivi pasipokuwa na mama au na maana kuna picha niliona uliposti hapa na watoto, na hii ni siku 9 baadaye mama ndo alifariki hapa na watoto watatu. Sasa inakuwaje hapa?
Ndio hivyo, natakiwa nijigawanye sasa, nusu mama nusu baba, ili kumudu hii katika hiki kipindi cha mpito.
Ni kipindi cha mpito tu ama mbona pengine taarifa hivi za mtu tayari hivi?
Kipindi cha mpito kwa maana ndo kimetokea. Sawa, kujistabilize. Unajua watu wengi kwa sababu haijawahi kutokea, tunasema ni kipindi kigumu ambacho huwezi kukielezea. Yaani saizi nikwambia, ukisema Mlinga, hebu nielezee uko katika wakati gani, naweza nikamaliza kaunta buku hata 10 zile pale nikaandika na nisiweze kuinterpret niko katika kipindi gani. Kwa hiyo kipindi kinakuaga kigumu sana, unajitahidi kupambana na ndio maana kipindi, kwa mfano watu ambao washawahi kupitia na marafiki zangu ambao walipoteza wake zao, wanajua kuwa nitafesi wakati gani, wanajitahidi sana kuwa karibu na mimi. Anasema unaweza ukakichukulia rahisi kwa sababu kimekutokea, lakini kipindi kigumu sana ambacho utaenda utakutana nacho. Wadogo sometimes wanakuambia, wanakuuliza maswali magumu sana ambayo sasa itakuwaje?
Mama yuko wapi hivi?
Kwa mfano juzi ilikuwa siku ya mama duniani. Sasa unakuta shule za watoto wangu mimi wanasoma East Africa, watoto wanafundishwa namna ya mama anavyojua namna ya kuwa handle. Yaani wanaelezewa faida za mama. Sasa unakuta walimu wanakuwa wamejisahau kuwa huku kuna watoto wameondokewa na mama siku za karibuni. Sasa mtoto anatoka na wakati mgumu sana, anakuja mtoto amepoza, anakuambia nimeelezewa kuwa mama angeweza kunisaidia hiki, angeweza, sasa itakuwaje na mimi mama yangu hayupo. Kwa hiyo unapata vipindi vigumu kama vile pale kuvihendo.
Vipi mamao mdogo kutafutiwa? Bado mapema sana.
Bado sana vile viungo vyote havifanyi kazi.
Good luck kweli.
Havifanyi kazi.
Una mind washikaji ambao hawajakuja kukucheki pengine hivi? Tuliona naibu speaker na wengineo kina Umi na washikaji.
Amna. Unajua watu wengi, nimeshiriki na watu wengi hata katika kipindi cha kuuguza. Marafiki wengi sana wamenisaidia. Ndio kaniambia nimespendi sikuwa nafanya kazi. Tangu ubunge uishe sikuweza kupata hata muda wa kwenda kutafuta hela. Kwa hiyo nimeishi kwa ajili ya washikaji. Yaani pamoja na gharama kubwa za matibabu, kujihendo nyumbani, lakini watu ndio wamenisaidia, hao kina naibu speaker, speaker, waziri mkuu, yani kila mtu, yani hadi JPM mzee alishiriki kwa namna yake. Yani kila washikaji wa bunge nani, yani wote wameshiriki, hamna mtu ambaye hajashiriki.
Pia alikuwa anajua. Vipi bado Diamond ajengewe sanamu posta pale?
Tuweke hadi JPM saizi.
Unaweza ukamtafuta kwenye Instagram yake ni Goodluck Mlinga, si ndio? Nicheki Khalid Ali Gangana. Shukrani sana Chris Berry.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.